Bado unaendelea kupata elimu kupitia hapa Channel 10. Kipindi hewani bado ni Baragom Live ya Channel 10. Mimi naitwa The King na wageni wangu naye kakangu Musa Kalala, yeye ni mwenyekiti wa Taifa TRAU, lakini pia naye mzee wangu Heslon Kaaya, yeye naibu katibu mkuu TUCTA. Niko nao hapa tunazungumza juu ya kuelekea May Day. Mambo mengi tunazungumza, lakini nakumbuka nilikwambia hapo awali, wewe pia utakuwa sema kipindi hiki, anza sasa kutafuta line za simu. Tafuta line za simu tuweze kuzungumza pamoja hapa. Toa maoni yako, mtazamo wako. Mnaweza mkatofautiana mawazo na meza hapa, au mnaweza mkakubaliana, ruksa kabisa, kwa sababu si lazima tufanane yote tunaozungumza pamoja. Piga simu tuzungumza pale ambapo nadhani kwamba wamesema ndivyo sivyo, hebu zungumza wewe unadhani wangesema nini, lakini wewe mtazamo wako ni nini? Lakini kumbuka usitoke kwenye mada yetu, tunazungumza kuelekea May Day. Hiyo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 ambapo wafanyakazi Tanzania wataungana na wafanyakazi wote duniani kusherehekea siku ya wafanyakazi. Tumeambiwa historia kwa nini siku hii ipo, ni kutokea karne ya 18 kwa mapinduzi ya viwanda. Haya, piga simu tuzungumze pamoja. Piga simu. Kwenye laini ya simu, hello. Hello.
Salama, habari ya asubuhi Albert Kalala.
Salama kabisa. Mark Bima, hapana, nani huyu?
Ndio, ni Mark B. Malek kutoka Small Like the Shop
Safi kabisa. Karibu.
Arusha, Tanzania.
Karibu.
Kwanza nashukuru kwa mada nzuri.
Ndio.
Pia nawapongeza kwa wageni waliopo hapa studio.
Ndio.
Mimi niende moja kwa moja kwenye swali.
Ndio.
Kwa kuwa swala walivyoeleza kwamba historia ya May Day ni swala la wafanyakazi kunyanyaswa na waajiri.
Ndio.
Na ndio kilichofanya hii swala la Mei Mosi liwepo. Sasa je, Mei Mosi ya sasa inapofanyika, je, inaadhimisha sio kudai maslahi ya wafanyakazi, au imekuwa ni sherehe tu ya kufanya siku sherehe na waajiri wanawaandalia labda uniform na kufanya sherehe ikapita na kuwafanya kwamba ile lengo la kutoa matakwa yao kuisema imekuwa sasa haipo? Na katika hii swala pia la May Day, je, kama wao kama wa viongozi wa vyama wanamuungaje mkono Mheshimiwa Rais wetu sasa ambaye amefika mahali sasa anapigania swala la matumizi ya kupunguza matumizi, na imeonekana May Day nyingi sasa hivi waajiri wanakuwa na matumizi makubwa ambayo hayana maslahi makubwa sana kwa wafanyakazi. Kwa nini wasiwashawishi waajiri hii siku badala ya kugharamia gharama nyingi, angalau hata wakawapa wafanyakazi kama japo ka pongezi ya siku hiyo kwa ajili ya siku hiyo, ili kuonyesha kumotisha hilo limu. Lakini swala la mwisho, kuna swala la vyama vingi vimekuwa kwenye wafanyakazi tofauti tofauti. Kwa mfano utasikia chama cha waandishi wa habari, chama cha walimu, yaani vimekuwa vingi vingi. Huoni kwamba utofauti wao wa kuwa na vyama tofauti tofauti, kwa mfano vyama vya walimu, walimu wengi hawapendi, lakini wanalazimika kuwepo. Uwepo kwamba ile nguvu ya umoja kutokuwepo, na ndio inasababisha waajiri wengi kuzidi pia kwa kutokuwa kandamiza, kwa sababu wenyewe hawana umoja, kwa sababu wametawanyika kwenye vyama tofauti tofauti. Asante sana Albert Kalala.
Asante sana Mark Vina kwa sema kipindi. Asante sana. Piga simu tafadhali tuzungumze tena pamoja. Piga simu tuzungumze pamoja. Kwenye laini ya simu, hello.
Habari ya asubuhi Albert Kalala.
Paul J, karibu.
Asante, mimi nataka kuchangia kuhusu uendeshaji wa chama.
Ndio.
Ni nani anapanga wafanyakazi wakate kiasi gani? Maanake wengine wakati wa asilimia 2, kuna vyama vipya vimeanzishwa, wenyewe wamepunguza. Kuna kiasi kinakatwa kaenda makao makuu na kingine kinabaki ndani ya shirika. Sasa ni nani anapanga kwamba wafanyakazi watozwe kiasi gani? Kwa mfano watolee mfano kama THTU kuanzishwa lao, wanatoza wafanyakazi tofauti, yaani inakuwa kama wanashindania wafanyakazi. Matokeo yake baada ya kuwa na umoja, sasa wao ndio sasa wanaanza kukutana huku sasa. Wengine wanasema sisi kiasi kinatosha kuendesha chama, wengine wanasema hakitoshi hiyo. Sasa ni nani anapanga kwamba lazima ukatwe kiasi hiki kiende huku au huku?
Haya.
Na kitu kingine ni jinsi wanavyoendesha hivi vyama vya wafanyakazi. Kutokana na historia, kipindi vilikuwa kama ni political wing, ikaendelea hivyo hivyo mpaka ikaonekana kwamba yani kiongozi wa chama anakuwa ni mtu ambaye ngazi yoyote, hata darasa la saba na msamo, hata general manager, mtaalamu, ili mradi yeye ni mwenyekiti. Sasa ni nini utaratibu wa vyama vya wafanyakazi kuwa na viongozi ambao sio wa ngazi za chini? Maanake vyama vingi sana vinakuwa na viongozi wa ngazi za chini kutokana na historia na utamaduni. Kwa maswali yangu hayo mawili.
Asante sana Paul J. Asante sana Paul J kwa sema kipindi. Piga simu tuzungumze kwenye laini ya simu. Hello. Hello.
Habari yangu ni njema kabisa. Mwalimu Kennedy Mpemba kutoka Kahama Kagongwa, karibu.
Asante, asante. Ni kweli kabisa unazungumza na Mwalimu Kennedy Mpemba, napiga simu nikiwa Kagongwa Kahama, mji wa dhahabu hapa. Albert Kilala, kwanza niseme tu kwamba hakuna haki bila wajibu.
Ndio.
Hilo kila mmoja analijua, hamna haki bila wajibu, lazima utekeleze wajibu wako ndipo udai haki yako. Na niseme tu kwamba nianze kwa kuwapongeza viongozi mbalimbali wa vyama vya wafanyakazi kwa kutetea maslahi ya wafanyakazi. Lakini mimi binafsi huwa inafika mahala sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba sehemu zingine kote hawa viongozi wa vyama wanakuwa wako bega kwa bega kuwasaidia wanachama wao kupata maslahi yao. Lakini sasa inapofikia habari ya mgomo, mimi huwa nashindwa kuelewa. Mara nyingi viongozi wa hivi vyama huwa vinawatelekeza hawa wanachama wao. Mfano, tumesikia ilikuwepo migomo ya madaktari, ilikuwepo migomo si ya walimu, ilikuwepo si migomo ya watu gani. Inapofika sasa kwenye harakati za migomo, na mara nyingi viongozi wa hivi vyama ndio huwa wako mstari wa mbele kutangaza migomo. Lengo ni kutetea maslahi ya huyo mfanyakazi. Lakini sasa hii migomo huwa haieleweki, na kutoeleweka kwa hii migomo mwisho wake huwa inaenda kusababisha baadhi ya wafanyakazi kufukuzwa na waajiri wao, na hawa viongozi wa hivi vyama huwa hatuoni wanafanya maamuzi gani kuhusiana na hawa wafanyakazi wao ambao wamefukuzwa na wengine wamesimamishwa kazi na wengine wamewajibishwa. Na hii migomo sasa huwa tunashindwa kuelewa kwamba wewe kama kiongozi wa chama husika ulitangaza mgomo, lakini mwisho wa siku hujasema kwamba mgomo wetu umefika tamati. Na kutotangaza kwako kwamba mgomo umefika tamati, unawaacha wanachama wako wengine wamefukuzwa kazi, wengine wamesimamishwa kazi, wengine mishahara yao imesimamishwa. Je, swali, kama viongozi wa hivi vyama wanawasaidiaje wanachama wao wanapopata majanga kama hayo?
Haya, asante. Asante.
Uliamrisha kwamba uanze mgomo, lakini mwisho wa siku hujasema kwamba ukuna mgomo na hao watu wamesimamishwa kazi, wamefukuzwa. Je, unawasaidiaje kama wanachama wako?
Haya, asante.
Kilala, asubuhi njema, majukumu mema.
Haya, asante sana Mwalimu Kennedy, asante sana Mwalimu Kennedy. Kwenye line ya simu, hello.
Halo, habari ya asubuhi Bwana Albert Kilala.
Salama kabisa Maswanya, karibu.
Asante, nashukuru sana. Naona makomrade hapo wanaeleza vizuri.
Ndio.
Nashukuru sana, lakini kitu ambacho ninachokiona Bwana Ezra Kaaya kama mkuu wetu APEX, watu wanachama wetu hawaelewi kazi tunazozifanya vyama vya wafanyakazi.
Ndio.
Kiasi ambacho unaona malalamiko mengi ya kwenye simu ezifu kama vyama vya wafanyakazi havifanyi kazi zao. Kwa hiyo mimi naomba Bwana Kaaya, kwa heshima na taadhima, kabla ya Mei Mosi tuwe na kongamano litakaloeleza mafanikio yaliyofanywa katika mwaka uliopita na matatizo yaliyopo, ili iweze kutusaidia kuwafunua hawa macho, kwa sababu watu wengi wanalalamika vyama vya wafanyakazi wafanye kazi, lakini ukweli kazi zinazofanyika ni kubwa mno, na watu wangelijua kama kazi zinafanyika ni kubwa mno wasingekuwa nalalamika, wasingepiga kelele. Lakini sasa kwa sababu tumekaa kimya, watu hawafahamu kinachoendelea, kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Hilo moja. La pili, tuna kazi kubwa sana ya kusaidia wafanyakazi wa sekta binafsi. Sekta binafsi kusema kweli, mimi nimepita sehemu mbalimbali, sekta binafsi wana matatizo makubwa sana. Mimi nafikiri kuna ni wakati mzuri kwa TUCTA kufanya tathmini hasa ya utendaji wa maslahi, utendaji na maslahi ya wafanyakazi wa sekta binafsi. Nilikuwa naomba tungepata muda wa kufanya tathmini sekta binafsi, nini wanachokipata, wafanyakazi wanapata nini, na tuone jinsi gani tunaweza kuwasaidia kwenye hasa kwenye masuala ya afya zao za msingi, tija iliyopo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni ushauri wangu kwa Bwana Kaaya, na naomba Bwana Kaaya uendelee na moyo huo huo, hakika kuwataarifu wananchi wa umma wa Tanzania nini ambacho tunakifanya. Asante.
Haya, mimi binafsi yangu nitaandaa kipindi kimoja hapa kitakuwa cha mada moto, mje hapa mtuambie tena nini vyama vya wafanyakazi vimefanya kuelekea May Day hii tunayozungumza sasa. Asante sana kwa kuwa sehemu ya kipindi.
Asante sana.
Haya, asante sana. Hebu tuzungumze hayo kwanza yaliyozungumzwa, alafu nitarejea tena kupokea simu zenu. Mpenzi mtazamaji, tafadhali endelea kutafuta line za simu, lakini kwanza wageni wangu wanafafanua haya ambayo yameshaulizwa, maana ni mengi na yanahitaji maelezo ya kutosha. Tuanze na kaka Mkaya, karibu.
Nashukuru. Yule mtazamaji wa kwanza alizungumza habari ya Mei Mosi ya sasa.
Ndio.
Hii Mei Mosi ya sasa ni kula tu, ni sherehe tu. Mimi nimwambie kwa kweli, Mei Mosi tena ni swali zuri. Mei Mosi wafanyakazi waelewe kwamba tupo tunakumbuka wenzetu ambao walipambana kweli kweli na ndio wakatuwekea msingi huu tulio nao leo hii wa umoja na mshikamano. Lakini kwa hiyo tunasherehekea, lakini wakati huo tunaomboleza kwa ajili ya wale ambao wamepoteza uhai wao kwa ajili ya kutetea haki za wafanyakazi. Sasa tunaitumia siku hii pia kutafakari wafanyakazi na waajiri katika kipindi chote tangu Mei Mosi iliyopita mpaka sasa, tumefanikiwa nini? Tumekwendaje? Mahusiano yamekuwaje? Ni wapi ambapo hatukwenda vizuri? Uzalishaji umekwendaje?
Labda wanataka kusikia kama vile Mheshimiwa Rais anavyoahirisha kwamba sherehe hizi, fedha hizi sasa zitakwenda sana kitu fulani, kwamba wanataka kusikia sasa mashirikisho, shirikisho linasema Mei Mosi ya mwaka huu tutafanya maandamano au tutafanya nini na nini na nini, zile gharama za kutengeneza t-shirt, gharama za kufanya nini zinaelekezwa sehemu fulani. Labda wanataka kusikia kauli kama hizo.